Lazima ujue kujibrandi.
Maana walisha watu vyeni.
Tatizo la vyeni, cheni kizito. Sasa issue kama ya cheni. Issue ya cheni ni kuchekesha kitu kimoja kaka. Ndio maana nakwambia Harmonize pia hiyo ni issue nyingine niliandika alivyofeli. Hivi hapa hivi. Vitu ambavyo Harmonize alifeli ni pamoja na kutumia miemko kwenye mambo yake mengi.
Afu kama hata Dodoma aliyafanya.
Aliyafanya hajatusikia, mimi hajanisikia sijui. Kwanza nikasema kujichekesha alipokutana na Diamond. Ule usiku kwenye ule uchochoro. Hakupaswa kutoa sauti ile kama msanii mkubwa.
Umepania blaza, umepania.
Na mpinzani haikupaswa. Cha pili, kunengua viuno wakati Diamond ana perform kwa Masava. Huwezi wewe umekuwa Mose Iyobo.
Kama
Haya, cha tatu kuchukulia vitu kawaida.
Februari 26 ndio siku ambayo Watanzania tunakwenda kuikumbuka kwamba ndiyo siku pekee na siku adhimu kwetu. Ni siku ambayo iliweza kufanyika moja ya tukio kubwa sana Afrika nzima, kwa maana kwamba ilikuwa ni performance sambamba na zoezi zima la kuweza kugawa tuzo inaitwa Trace Music Awards. Moja kati ya tukio ambalo liliweza kufanyika pale maeneo ya Zanzibar, kijiji cha Kitemwe kama sikosei. Moja amini miongoni mwa matukio ambayo yalikuwa yamefanyika pale ni pamoja na show za wasanii tofauti, lakini kwa Watanzania tuliweza kupata bahati ya kuhusisha kama wasanii 6-7 hivi, kwa maana kwamba palikuwa kuna Diamond, palikuwa pana Zuchu, palikuwa pana Harmonize, palikuwa pana Nandy, Abby Chams alihusika humo ndani, kina Alikiba, wote walikuwepo. Lakini muda huu nazungumza na miongoni mwa watu ambao mimi naweza nikasema wanafahamu mambo mengi sana kwenye masuala mazima ya mziki. Anaitwa Haja the Credible, mmoja kati ya watu ambao wanapatikana hapa Bongo FM kupitia kwenye kipindi cha burudani, kipindi ambacho kinarushwa majira ya mchana kama sikosei, kuanzia saa 7 mpaka saa 10 unaweza kumpata kupitia kwenye Bongo FM. Nazungumza naye kwa ujumla, tuambie tukio zima liliendaje, yeye analionaje kwa tathmini yake, show nzima, zoezi zima la ugawaji wa tuzo, lakini kubwa zaidi performance ya wasanii mmoja mmoja, nazungumzia wa Tanzania, lakini pamoja na vile ambavyo waliweza kutokea, brandi zao zinasemaje kwa jicho la tatu kabisa, kimsingi yeye anasemaje? Haja the Credible, ndugu yangu.
Mzee, inakuwaje Nyundo?
Mambo yanaenda?
Baridi.
Imekuwa ni baraka sana kuweza kukutana na wewe mazingira kama haya kwa muda mwingine. Tuna mengi ya kuzungumza kuhusiana na masuala mazima ya Trace Music Awards kama vile ambavyo umeona.
Karibuni sana Trace Music Award bana, ni haujawa mchongo, umekuwa mchongoma. Mchongoma kwa maana ya tulichokitegemea sicho ambacho tulikiona ama kilichotokea. Na nadhani CEO wa Trace Music Award Bwana Alexis, kama sijakosea, inabidi ajitokeze na kutuomba radhi kama Watanzania. Which is inawezekana kulikuwa na nia njema tu ya kuanzisha hizo tuzo hapa kwetu, but timu yake imemwangusha kwa sababu kabla hujapeleka tuzo kubwa kama hizi ambazo zimefanyika pale Zanzibar na tuzo ambazo zinafuatiliwa kidunia, ni lazima ufanye investigation kuona hili eneo ambalo nitakwenda kulifanyia tuzo lina mazingira yapi, inawezekana vipi, kama inashindikana itashindikana vipi. Yaani tuzo kama za Trace unafanya event ufuku wa bahari, alafu jukwaa linadondoka zaidi ya mara moja, unatuambia kwamba umesimamisha show kwa sababu maji ya bahari yamejaa. Hai make sense. Maandalizi yalipaswa yawe muda mrefu na watu wa organize vitu vikae vizuri, tufanye show. So kilichotokea ni kwamba Watanzania kiukweli waliipokea hizi tuzo kwa moyo mzuri sana. Unaona namna ambavyo watu wamejiandaa kutengeneza zile branding kwa sababu ni tuzo ambazo zimetazamwa na dunia. Umeelewa sijui. But finally vitu vimekuja kuharibika. Na nadhani tumechukuliwa poa, kitu ambacho mimi kiukweli kimeniuma sana. Kimeniuma kuanzia wasanii ambao tumewaona waliokuja Zanzibar na matukio yao ambao wamefanya. Yaani international artists waliokuja hawako excited kwamba sasa nakwenda Tanzania kwenye Trace Music Award kama ambavyo tunaona mataifa mengine yalivyokuwa na host na wao wanaenda. Umeelewa? Lakini vile vile mimi sikuona msanii mkubwa Trace Music Award zaidi ya msanii wetu wa hapa nyumbani ambaye ni Diamond. Rema yupo globally lakini bado kwa hadhi ya tuzo za Trace sio msanii wa kimataifa ambaye tulipaswa kuwa naye yeye peke yake ndiye atubebe, kama ambavyo mwaka jana 2024 imefanyika pale BK Arena Rwanda, David alikuwepo pale. Umeelewa sijui.
Kwa hiyo mimi picha yangu ilikuwa ni zaidi ya kile ambacho kilifanyika mwaka jana. Ukitazama maandalizi, namna ambavyo wageni wamekuja, tumetumia media kubwa duniani, Hot 97 ya Marekani. Diamond amefanya interview pale akiwemo na yeye mwenyewe CEO Alexis wa hizi tuzo, umeelewa? Anahojiwa na moja ya mtangazaji makini kabisa wa Marekani Bwana Ebro, umeelewa? Sijui ni mtu ambaye ana heshima kubwa, so vitu vinaenda viral kwa namna hiyo. Mmetupeleka mbali kwa package mbaya, so tunahitaji kuombwa msamaha.
Kuomba msamaha kwa sababu ya maandalizi yaliyofanyika ama sehemu ambapo show ilikufanyika kwenye nini hasa, maana huenda watu kujiuliza hapa.
Show mbovu, yaani hiyo ndio show ya kwanza Trace imefanyika mbaya, na kila mtu anajua hilo. Ni show mbaya kwa sababu Trace ndio wamesababisha. Kuna mtu akaja na hoja kwamba bwana, sisi hatuna arena, ilitakiwa tuwe na arena. It's okay, hatuna arena. Ninyi mmefanya uchunguzi wenu, mmeona kwamba hata bila arena tunaweza kufanya tuzo hizi. Mmekuja mmeharibu. Maanake issue sio arena, issue ni ninyi kuja kuwa makini kwenye utengenezaji wa location zenu ama jambo lingine lolote.
Location
Mimi kwanza nilikuwa nimeshangaa tuzo za mziki duniani kubwa zinafanyika bichi.
kwenye beach.
Yaani hata kama ni mambo ya ubunifu, nadhani hatukupaswa sisi kuwa wa majaribio. Umeelewa sijui? Tazama show ya mwaka jana pale Kigali ilivyofanyika mkubwa.
Rwanda.
Stage light, vitu vinabadilika. Kwenye stage ile ya jana unakuta kuna dada yule wa Trace amekaa pale, watu wanasema bwana mpaka ataanguka sasa. Hakuna picha zozote zinabadilika, anapanda msanii Fally Ipupa, hakuna ile biography ambayo inamuonyesha Fally Ipupa. Video zinabadilika kwamba huyu Fally alifanya hapa, alifanya hapa. Ndivyo ambavyo tunaonaga vitu vinafanyika, lakini jana vikufanyika. Vitu vimeganda tu, vitu vimeharibika. Na CEO mwenyewe wa Trace Music Award amesema walipata shida kuandaa kwa sababu ya upepo ulikuwa mkali. Nani ambaye hajui kama ukifanya vitu beach kuna upepo wa bahari?
Na maana walikuwa hawajafanya survey maana yake.
Ndo uzembe sasa huo, kuchukulia vitu poa. Nani ambaye hajui kwamba beach kuna wakati maji yanaondoka na kurudi?
Kupo unakuja kwa maji
Saa 3 na dakika zake mna show nafikiri imeanza, while itakiwa ianze mapema zaidi. Na ndio maana unaona wasanii wengine wameimba mwache wameondoka. Baadaye usiku mzito mnasimamisha show eti kwa sababu maji yalijaa
kwenye jukwaa.
kwenye jukwaa. Mko serious? Ninyi mlidhani huo ni mto? Hiyo ni bahari. Kwa hiyo ni uzembe kwa waandaaji wa tuzo za Trace. Nadhani dada yangu hata Seven Mosha inabidi ajitathmini kwenye hilo. Japo mimi binafsi nilikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kumpongeza moja ya Watanzania ambao wanafanya vizuri sana kwenye hizi international connection hizi, umeelewa? Ukiangalia rekodi nyingi ambazo watu wapo kwenye vitengo East Africa hapa, wa Kenya ndo wako front zaidi kwenye kutoa maamuzi, lakini vile vile hata kwenye uandaaji wa hizi tuzo kubwa za Afrika na nini. Sasa sisi tunaye Seven Mosha, but kwenye hiki ambacho kimetokea hapa kwa kweli ametukwamisha kiukweli. So tuzo hazivutii, tuzo mpaka sasa hivi hatujajua exactly nini kilimuondosha Alikiba, haja perform, hatujajua, lakini kwa namna ile, kwa vitu vile vilivyokuwa vinaendelea, mimi naona ni sahihi kabisa yule jamaa kuondoka. Yaani hata sitaki kujua tena sababu nyingine. Alikiba ni msanii ambaye kwanza ni complicated, Mwinyi. Yaani hiyo ndo nature yake, huwezi kumkataa.
Hapendi kona kona yani.
Yaani hapendi kona kona, anapenda vitu viwe hivi. Lakini vile vile Alikiba ukiangalia ameenda Trace, sio wale wasanii, sio ma headliner. Ni msanii mkubwa, but show ilikuwa inabebwa na Diamond pamoja na Rema ukiangalia, sio?
Sure.
Sasa mimi unaletea tena mieyusho inakuwaje? So inawezekana labda ilikuwa treatment mbaya ama utaratibu wa kuwa mzuri, akaamua kuondoka, na kwa ubaya wa tuzo zenyewe zilizokuwa zimefanyika pale, exactly hakuna mtu ambaye atamlaumu Alikiba. Yes.
Nimeona hata Mwijaku amejaribu kulizungumza hilo kusema kuondoka kwa Alikiba ni treatment ilikuwa mbovu. Lakini mimi binafsi najaribu kujiuliza kuna show nyuma Alikiba alisha kufanya za kimataifa kubwa nyingi tu kama miaka 7 8 nyuma.
Ni kweli.
Ukitazama ile na hii hapa ni vitu vile tofauti.
Ni kweli.
Inawezekana kwa ni sababu ni hii, aliona vitu havijakaa sawa ni na nini, kama ni ameprove kwamba Trace kama hajajipanga hivi.
Ni kweli. Exactly.
Of course Trace hawajajipanga na ndo story kubwa mjini ipo. Umeelewa bwana? Story kubwa ni hiyo na imeonyesha tunachukuliwa poa. Yaani mimi iko kitu kinaniuma sana. Uwepo wa arena sawa, sisi hatuna. Nimemwona Diamond amezungumza hiyo. Perfect kabisa. Kiukweli tunapaswa kuwa na arena ambayo inge cover haya mambo yote. Lakini kama hatuna arena na nyinyi Trace mmesema tunakuja kuhost hizi tuzo Zanzibar au mliombwa kuja kuhost hizi tuzo Zanzibar, lazima mngeanza kuchunguza before. Yaani hakuna maana yoyote ya kuja kutuaminisha kwenye dunia kwamba kuna kitu hiki hapa alafu vitu vinavyotoka pale sasa vinaharibika.
Hivi ingeshindikana kufanyika kwenye uwanja wa mpira?
Kwa hiyo sisi kwenye uwanja wa mpira teknolojia iwe kubwa. Ni vitu ambavyo vinafanyika sana kama unavyoona halftime, Super Bowl halftime ambazo zinafanyika Marekani, umeelewa? Kwa hiyo ingewezekana tena, ilikuwa ubora tukafanyia kwa Mkapa. Kama tuliweza kufanya setup, kama sio kwa Mkapa, Amani Stadium pale, yes. Setup kama ziliweza kufanyika ufukweni na mbaya kiasi kile, manake kwenye uwanja wa mpira tungeweza kufanya kitu bora zaidi. Kwa hiyo yote tutazungumza, tunarudi pale pale. Poor organization ilikuwepo hapo, hakuna mpangilio mzuri wa vitu vilivyokuwa vikifanyika. Hata tazama namna watu walivyokuwa na, yani wale fans ambao wamealikwa sasa wanashuhudia zile tuzo zenyewe very local kaka, yani sio tu kuenjoy, very local.
Enjoy kabisa.
Yani zile ni show za chocho kwa chocho, ni show za hizi tunazoziona hizi ambazo sisi Tanzania hapa mara nyingi ndo tunajivuniaga nazo.
Mbona kama unazishusha samani hivi?
Yani ndo ukweli. Yani, wewe uoni? Ni show ambazo local sisi hapa tena tuna uwezo wa kufanya show nzuri kuliko zile. Walichoshinda baada tu ya pale zile kamera nzuri na nini, watu wanarekodi, wanabadilisha matukio, mapicha, lakini kwa mtu ambaye amekaa kwenye screen anaitazama show ya jana, kiukweli inaboa. Yaani huwezi kuendelea. Mimi nilikuwa niko pale naangalia. Kuna time huwezi amini, msanii anashuka kwenye stage dakika 2 jukwaa lipo kimya. Hakuna host, hakuna msanii. Dakika 2 kaka, unasubiria nini kinafuata? Inaboa. Tazama matukio makubwa ambavyo watu wanafanyika Marekani, kuangalia ile Super Bowl half time ilikuwa inafanyika na Kendrick Lamar. Vitu yani ni ndani ya sekunde, huyu kaondoka, huyu karudi hapa, huyu. Tunatamani kuona vitu vya namna ile. Kwa nini sisi tunashindwa? Kwa nini vikija vitu kwetu sisi hapa ndio vinaonekana vya kawaida? So ache kuchukulia vitu poa. Hii ni nchi na ina wasanii wazuri. Ulikuwa ndo mwanzo mzuri wa kuondoka hapo, ili kesho na kesho kutwa tuzo zingine wakiona Trace imefanya vizuri, wao pia watakuja. Lakini leo hii nani unamleta tena hapa baada ya kuchafuka kwa namna hii?
Ngumu.
Ni ngumu. Mngetupeleka basi Amani Stadium pale, uwanja mzuri, tuweke setup zetu pale, tuhosti tuzo zetu vizuri, ingewezekana. Lakini nyinyi mnatupeleka sehemu ambako sound mbaya, jukwaa ambalo unasikia limeporomoka huko ovyo, sound mbaya.
Maji yanaingia na kutoka. Jukwaa liliingiwa na maji nini?
Ndo taarifa ziko hivyo. Kuna muda show ilisimamishwa. Mimi nilikuwa mpaka saa 7 usiku nipo kwenye TV naangalia. Umeelewa mkubwa? Kwa hiyo vitu vibaya. Haya, Mario leo hii, I say that's very bad.
Nitamani nije hapo, lakini kwanza nataka niangalie chemistry ya D'banj na Aaliyah kama host. Hivi walimechi vile ambavyo Aaliyah yupo ana hype sana, D'banj kama kapoa hivi, ulionaje ile? Yule ambaye alifanya selection hii.
Of course ilikuwa nzuri. On my side ilikuwa nzuri. Aaliyah mzuri sana kwenye Kiingereza. Na kabla hilo swali lako, naomba nikwambie ukweli. Trace Music Award licha ya changamoto zote zilizotokea zimetufunza wa Tanzania, hasa watu ambao tupo kwenye vyombo vya habari, umuhimu wa kujifunza lugha.
Sure.
Big shout kwa Lil Ommy, mpelekee hiyo aione. Big shout kwa Aaliyah. Hiyo Aziza ni wa Kenya.
Aziza ya wa Kenya naye sana.
Yule wale Kiingereza ni lugha yao kaka.
Washaenda.
Wale walishaondoka. Sisi hapa 255
Plus.
plus Swahili Nation. Mkubwa. Unaona sasa namna ambavyo kujua lugha ya Kiingereza inaweza ikakupa connection kubwa ya dunia. Mi si hate kiukweli, Lil Ommy amefanya kitu poa sana, Aaliyah amefanya kitu poa sana hasa kwenye issue ya lugha. Unamtazama, yani hawajitafuti, ni Tema ya Nation, hawajitafuti. Umeelewa? Lil Ommy anakaa pale blue carpet anazungumza like yupo kwenye tuzo za Grammy na ana deserve huyu jamaa. Kiukweli kabisa. Yani nilikuwa na sioni Lil Ommy ana fit kwenye Trace Music Award.
Alipaswa awe zaidi ya pale, trust me. Sasa hiki ni nini? Hii inatufundisha watangazaji wa Tanzania tusiridhike, ni lazima tujue, na hiyo ndo spirit ambayo wasanii pia wako nayo, wameshinda hiyo. Diamond alikuwa juu kabisa Kiingereza, Mtandale wanajua Kiswahili kabisa. Leo anatema yai kwenye red carpet yuko na maeneo mengine. Umeelewa? Harmonize alikuwa ajui. Na hata kama hiyo sijui you go there you go there, lakini ndo huyo hapo watu wanamsikiliza, anaeleweka. Umeelewa sijui? D-Voice jana kawashangaza watu, mshikaji wangu. Na mabawa yake kama anataka kuruka, anatema yai D-Voice, umeelewa? Kwa hiyo umuhimu wa lugha muhimu sana. Hii waendee waandishi wote. Leo zamu yenu. Hawa watu wawili kiukweli wametuheshimisha sana. Uliona watangazaji wengi sana pale Zanzibar. Lakini Lil Ommy pamoja na Aaliyah ndo of course ni wafalme wa mchezo wa Trace Music Award kwenye issue ya kuhost na maeneo mengine. Na ni platform kubwa kwa sababu umeona kuna mtu kama Sean Garati kitu kama hiki. Yeah. Pacha wake anasema pacha wake Lil Ommy. Yes, ni watu ambao wako Marekani, big fish kwenye industry. Unajua kama ulikuwa ufahamu ile jamaa ndo ameandika ngoma za Asha, yeah, zile mwaka 2004, kashaandika ngoma za kina Beyonce. Yani ni mtu ambaye ameizunguka industry. So Hot 97 walikuwepo pale, maanake ni rahisi wewe kesho na kesho kutwa kuondoka nchini Tanzania ukawa mtangazaji wa kimataifa. So vitu vinaanziaga huko.
Selection ya wasanii wa Kitanzania kuingia kwenye performance ya Trace Music Awards, kwa maana kwamba wale ambao wamechaguliwa, kuna Diamond, kuna Harmonize, kuna Marioo, kuna Alikiba, kuna Nandy, kuna Zuchu. Unahisi walistahiki?
Walistahili kwa sababu ya hustling zao. Mimi nawaambiaga watu kila siku, muziki ulipofika hauhitaji sana kujua kuimba ili ufanikiwe, ili watu wa kurecognize kwamba wewe unapaswa kuwepo sehemu fulani. Unahitaji nidhamu, unahitaji kuomba Mungu pamoja na perfect team ambayo itakuwa inalitaja jina lako kwenye vyumba vya fursa. Wasanii wanaojua kuimba live wako wengi sana nchini Tanzania. Wewe unawajua, hatujaona pale. Wako nyuma, it's like wame give up, na inawezekana kwa sababu ya tabia zao. Umeelewa? Kwa hiyo walioenda pale ni watu sahihi, na licha ya changamoto zilizotokea, but ni wasanii wazuri sana ambao kiukweli uwezo wao ni mkubwa, na mimi kwa kiasi kikubwa nimeridhishwa na baadhi ya wasanii kwenye engo ya performance. Wamejitahidi. Nasema wamejitahidi japo sijaona sijafika kwenye hiyo extent, but kutokana pia na mazingira yenyewe ya hii show ilivyoandaliwa, wamefanya kitu poa sana. Asikudanganye mtu kwamba wasanii wa Bongo hawajui kuimba live. Wengi wanafanya mazoezi na wanajua. Issue iliyoangusha ni issue ya ni technical issues. Umeelewa sijui? Ndio inapelekea mpaka watu wengine kuonekana wameharibu, lakini watu hawajaharibu, wamefanya kitu poa kiukweli.
Unasema baadhi kama umeridhishwa nao, yupi ambaye amekukwaza kwa vile ambavyo ameperform?
Aliyenikwaza kwenye jukwaa?
Jukwaa.
Hawajanikwaza actually, lakini nilisikitishwa na performance ya Marioo. Yes, na kosa sio lake. Yaani mimi naumia kuona lile jukwaa lilikuwa ndio platform ya Marioo kujiuza zaidi kimataifa. Na tayari Marioo sasa hivi yupo kwenye njia za kimataifa. Yaani anaondoka kwenye hiyo engo. But kilichotokea technical issues, nenda fanya interview na sound engineers wengi watakwambia kilichotokea technical issues ndio zimemfelisha Marioo. Kuna mtu alikuwa anaongea naye hapa ananiambia Marioo ni msanii mkali kwenye live band. Kama unakumbuka last time walifanya show yake ya The Godson Warehouse pale, wakati anaisikiliza ile album yake, wapi alifeli? Kuna clip za namna ile za kejeli zilikuwa zinatumwa, unanichekesha he he he.
Sababu pale ulikuwa Jizo Sound.
No, sio sababu ya Jizo Sound. Unaweza kuwa na vifaa vizuri kama hujui kuperform, haujui tu. Kwa hiyo issue ni technical, kuna muda sauti zinakuja juu, kuna muda zinashuka. Sasa utamsema msanii, unamtoa kwenye reli, na ile ni platform kubwa. Ukimzingua mtu kwenye namna yoyote ile, anaondoka kwenye mchezo. Akiondoka kwenye mchezo ndo amedhalilika huyo. Ndo kilichotokea kwa Marioo, lakini he's very best kwenye live performance na ni msanii mkali mzuri. Nimeandika hata juzi kwenye page yangu nikasema moja ya wasanii ambao wanatakiwa kutazamwa kwa namna ya kipekee ni Marioo. Yaani Marioo ndiye Diamond Platnumz Alikiba wa kesho, tena akiwa ni namba moja. Umeelewa sijui? Kwa sababu anajua kuchanga karata zake, anajua kucheza na watu, team management aliyokuwa nayo, moves zake unaziona yani.
Anaelekea kule. But Trace Music Award ndo amemwangusha, na licha ya Trace kuja na tamko, kiukweli wanapaswa kabisa wafanye press conference ya kumsafisha mtu kama Marioo. Trust me bro. Marioo sasa hivi anapitia wakati mgumu kwa sababu anasemwa, which is yeye kosa sio lake. Wangapi wameshamsikia Marioo ana perform live na akiwa mzuri? Watu wana tabia tu ya kujisaulisha na kuleta kejeli za maneno. Mara ngapi Marioo anachapa, anakaa kwenye jukwaa anakuimbia live na unapenda? Kwa nini jana? So jiulize. Kwa hiyo Trace walikuwa na changamoto, means changamoto ile, na sasa hivi clips zinatembea kwenye mitandao. Marioo wanamshushia brand yake, wameiharibu biashara yake. Sasa kama wameiharibu biashara yake, ni lazima waje waseme kwamba jamani, hakuwa Marioo, tulikuwa na changamoto labda kwenye technical issues 1 2 3 1 2 3, kutengeneza trust kwa makampuni, wafanya biashara ambao walikuwa wanafanya naye kazi, pamoja hata na majukwaa mengine makubwa duniani.
Uliandika kwenye mtandao wako wa Instagram, miongoni mwa vitu ambavyo wasanii wote waliokuwa Zanzibar wanatakiwa jifunze ni kutoka kwa Diamond Platnumz. Huenda watazamaji wa YouTube channel ya Nyundo TV wasifahamu vipi
Hii Watanzania watakuja waniue, lakini hii siwezi kuacha kusema.
Sure.
Diamond ni ameshavuka, tunasema kaondoka, yani kwenye maeneo mengi huku ya kujitafuta kashatoka. Nilisema wasanii wengi wachukue notes, waangalie anachofanya Diamond Zanzibar, na ndazungumza kwa ushahidi, kwa mifano. Diamond amealikwa Zanzibar. Diamond wakati anaenda Zanzibar ameenda na gari zake, kasafirisha gari tatu kama sijakosea, Cadillac Escalade 2 na Rolls Royce, imepaki pale nje kwenye hoteli. Watu wanakuja kutoka mataifa mbalimbali, si ndio? Tunaamini Trace Music Award imewakutanisha wadau wa muziki kutoka mataifa mbalimbali. Marekani ambako ndo biashara kubwa iko kule, vyombo vikubwa vya habari, Hot 97 nimewataja, walikuwepo pale, na media nyingine nyingi tu kubwa Afrika. Diamond kwa nini anafanikiwa hivi? Kila siku anafanya mziki kama anaanza. Yaani ni unaweza ukamuita underground superstar.
Kama aliziki.
Haridhiki, yani hajawahi kukubali mimi hapa sasa ndo nimemaliza. Kwenye kila kitu, kwenye kutunga ngoma, kwenye branding za showbiz, kwenye mtandao, maisha anayoishi, lifestyle and everything. Nilizungumza na Maneke juzi, akaniambia moja ya watu complicated kufanya naye kazi ni Diamond. Wakati Maneke studio AM Record iko Tandale, kwa sababu wanasema ilikuwa karibu tu na kwao. Diamond anaenda studio kurekodi, anaenda na kufuli lake, anafunga, anafanya session, ikimalizika anafungua watu wengine waje. Anaonesha, unaona hiyo how much jamaa yuko serious. Maneke anakuambia aliwahi kufuta ngoma ambayo alirekodi masaa 6, ikafutwa yote ikarudiwa mwanzo. Na Maneke anakuambia hiyo ndo sababu ambayo inamfanya Diamond anafanikiwa. Kwa hiyo wachukue notes how anaenda na gari tatu za kifahari Zanzibar, imepaki pale kwenye uwani pale kwenye ule mjengo. Kuna watu wanatoka Marekani, kuna watu wanatoka Nigeria, kuna watu wanatoka South Africa. Mafanikio mojawapo ya msanii ni lazima uonyeshe wewe mziki unakulipa, una mali. Kwa hiyo inawezekana wewe unanijua unijui, ukiziona zile gari lazima uulize.
Zimeandikwa Simba.
Yaani mkubwa hiyo lazima hata aje nani, hata angekuja Jiga anashuka Zanzibar kwenye Trace Music Award, Hove Jay-Z, lazima angetaka kujua huyu nani, ndo angeambiwa kwamba huyu bwana Lion msanii huyu yuko Tanzania, anatumia jina gani Instagram?
Huyu nani?
Angeambiwa bwana Diamond Platnumz, ndo angeanza kukagua pale, alafu waone ule unyama. Baada ya hapo angemfollow. Umeelewa? Anaongeza kitu. Hiyo ndo branding, akili ya kuwaza unahitaji kupata kitu extra zaidi ya kile ambacho unaenda kukifanyia. Alikuwa na uwezo wa kuacha magari yake nyumbani kwake, lakini niko Zanzibar, nda ball, naingia huku natumia magari yangu. Ndivyo ambavyo alikuwa anafanya Michael Jackson kwenye World Tour. Anabeba kila kitu chake. Drake pia kwenye tour zake. Ana ndege anabeba magari tu na watu wake. Ukifika yeye ana magari yake. Branding ya msanii, faida yake ni nini? Faida yake kuna makampuni yanamuona.
Thamani ya magari ambayo unaona pale ndivyo ambavyo ina reflect malipo ya hizo kampuni once yanapotaka kufanya naye kazi. Namna ambavyo amejibrand kule, ndio maana amepata nafasi ya kushiriki kwenye Trace Award Summit ambayo inawahusisha watu wakubwa kwenye mziki barani Afrika na duniani. Namna ambavyo anajua kutengeneza network, nilisema ku create new opportunity, ndio maana unamwona ni msanii pekee amefanya interview na Ebro wa Hot 97, sio, umeelewa? Anatokea pale tena zaidi ya mara moja. Ndio msanii ambaye ameongoza kupostiwa zaidi ile picha yake kwa namna tu alivyovaa ule usiku, yale miwani, zile heleni, koti lile, kitambaa juu, ndio msanii ambaye ameongoza kupostiwa na media nyingi zaidi.
Tambaa lile.
Yaani chochote kitachozungumzwa kuhusu Trace Music Award, picha ya Diamond inakaa pale, alafu ndio inaelezwa. So hizo ndo faida zake, lakini wewe ukiangalia kwa juu juu huwezi kujua. Sasa yeye ana hilo jicho anaona, umeelewa? Ndio unamkuta Harmonize anazunguka na kigari kile kitololi, anakuja pale kwa Diamond anashangaa na shuti.
Shuti ile magari.
Blaza kweli amekamia, kashusha gari zake hapa, zimekuja kujaje? Zimekuja na nini hizi? Umeelewa? Ni kama utani wa kejeli fulani, alafu anaondoka. Usiku haitoshi, anakuja tena anakutana naye kwenye uchochoro, anaambia ulikamia. Yeye anacheka tu, alafu anaondoka. Lakini huyo mnasema aliyekamia ndo ameshine zaidi kwenye Trace Music Award.
Kile kitendo ambacho Harmonize alienda kushuti yale magari ya Diamond. Ile kushuti tunakuzungumza yale maneno kwamba imekujaje hapa. Ile tafsiri yake nini ile?
Poor organization, kutumia miemko kuliko akili mbaya. Manake hapo Harmonize amenyosha mkono juu, hakuna pambano tena kwamba bwana wewe mkubwa, wewe mkubwa, mimi mdogo.
Saluti.
Itosha kusema hivyo kaka, mpinzani wako hata afanikiwe vipi, lazima ujitahidi kukaza.
Uweze kumsifia.
Uwezi, unamsifiaje? Ukimsifia umeharibu biashara, ndo alichofanya. Kwa sasa hivi hakuna ushindani wa Diamond na Harmonize, ni yeye mwenyewe ndo kaua. Hivi mashabiki kindakindaki wa Konde Gang wanajisikiaje kuona msanii wao anaenda kwenye hoteli ya msanii mpinzani, anarekodi tu video kuonyesha kwamba bwana jamaa noma sana amekuja na magari ku recognize, alafu unaondoka.
Wanaumia.
Mashabiki wa Konde Gang wanajisikiaje wakiona clip ya bosi wao mkuu wao anakutana na msanii mpinzani, alafu yeye yani sijui nitumie lugha gani, ni kama vile analeta shobo mbele ya mpinzani. Alafu Simba kapoa tu hivi, anamwangalia, kampa hagi, kampa mkono, msafara huu hapa unatembea, kapoa kinyamwezi. Bro, we msanii jifunze kuvimba.
Brand.
Na hiyo Harmonize inamkosti, ilimkosti kwa Alikiba. Siku anakuja anamdurukia kwenye mabega hivi, Kiba anamwangalia we nani? Kila mmoja Harmonize unajishusha bwana, we msanii mkubwa. Imetokea tena Dodoma. Yaani kwa nini uhangaike wewe kupata content ya Harmonize anaongea na Alikiba? Why? Yaani wewe kwa nini uhangaike kupata content ya mimi nitaenda kukutana na Diamond? Why?
Nakusaidia nini?
Na alisema katika vitu ambavyo nataka kufanya ni kuonana na Diamond. Why? Mbona Diamond hana hiyo shida? Nyinyi mko zenu Zanzibar, piga show zako, ondoka bro. Mnapokutana nyie wote ma big fish, vimba kinyamwezi. Mmekutana kwenye kodo, yo Platinum inakuaje? Konde Boy inakuaje? Chapa, mabodyguard tu wanapishana vikumbo namna hii. Sio Mudi mnyama huko Onesmo.
Kina Mudi Mnyama.
Wewe unaniambia nini? Unaniambia nini? Usituletee hizo. Simba umekamia bro. Alafu Simba mwenyewe acheki uso mbuzi kauzu. Nyamwezi kashakula glasi yake anakuona we nani? Pointi 3 hiyo. Na hiyo Diamond anashinda sana anapowaua wasanii wengi. Unakumbuka kuna siku kuna clip Diamond anaonekana yuko pamoja na Davido kwenye club moja, sijui ilikuwa wapi Marekani ile.
Hapo David ukavimba yani.
Sio Davido kavimba. Diamond ndo alivimba ile clip. Kaka, yule mtu ana mipango, yani huwezi amini ile clip iliongelewa. Kwa hiyo Diamond anamvimbia Davido. Athari yake ni nini? Kuna mtu unamwaminisha kwamba Diamond ni mkubwa kuliko Davido. Davido Platnumz, anamuongelea kwenye sikio hivi Platnumz ni kama vile yani ile ni technique zile. Sio kwamba Davido mdogo, kwamba hapana, mimi pia mkubwa Afrika. Sijui umeelewa?
Kila mtu na utawala wake.
Kila mtu ana utawala wake. So vitu vinatakiwa kwenda kwa namna hiyo. Yaani branding, kama uelewi somo la branding ninachokwambia hiki wewe huwezi kunielewa. Lakini kina make sense sana. Branding iko hivyo. Umeona Rema alichofanya? Mimi nimekuja zangu Zanzibar, sitoki hata nje mnioni.
Watu wote mmeona anavyotua tu.
Katua kala jumba, kaingia hotelini, sound check, tuma watu kule.
Yaenda.
Mimi nitakuja baadaye. Kapiga show dakika 2, hajataka kuhojiwa na mtu yoyote. Kachukua tuzo zake 4 sijui 3, kapanda pipa kaondoka. That's the branding.
Nimeona hicho kitu kama Watanzania wengi kama wamemind hivi. Rema kama anavimbia tu za Trace ndogo kuliko yeye.
Washamba. Washamba hawajui.
Aje mwana brand.
Hawajui brand. Yaani brand ipo hivi. Brand ni uvimbaji. Labda kitu kama ukijui. Umeona mimi naweza tukaenda labda sehemu kwenye interview ama tunaenda sehemu kula chakula. Mimi nikifika, wewe umefika na gari yako umeshuka umeenda pale umekaa. Mimi nikifika utaniona nimefika na gari yangu labda Range Rover na kaa dakika 15 kuna pigwa AC sishuki. Chuma tunasikia ina nguruma. Uhu. Mafuta yanachomwa hapo. Unashuka very smart unanukia. Umeelewa? Yaani wale waliokuwa pale wale kuna namna tu wanakutazama wewe kwa jicho tofauti. Bwana huyu atakuwa na hela sana eh.
Mbona zimi gari?
Mbona azimi gari? Huyu jamaa jeuri sana. Yaani brand inakabiliana na ujeuri, lakini not ujeuri 100%. Diamond ni very humble, lakini kwenye kazi yake kwa sababu anatengeneza misingi anakuashia. Kwa hiyo Diamond sio kumwendea kipumbavu, anakudhalilisha.
Uliposti posti nyingine ya kusema vitu ambavyo Harmonize ameboa, vitu ambavyo Harmonize amekosea kule Zanzibar. Hebu vigusie kidogo hivi.
Ndio hivyo nilivitaja kama vitatu vinne hivi. Cha kwanza swala la kwenda Zanzibar kama kutalii, sio kuperform. Harmonize hajastua kwenye engo ya mavazi. Yaani msanii ni package, lazima uvae sana. Yaani ukitokea pale uonekane kwamba huyu ndo D-Voice.
Kama D-Voice alitisha zaidi ya Harmonize.
Ah kaka, Joti anakuambia ah. Sasa umeona sasa hivi anapostiwa mpaka kwenye peji kubwa za fashion huko duniani.
Lile lake kama kipepeo lile.
Ndo fashion zilivyo. Kwa hiyo amekula zake vesti, tena vesti ile ya kukata ile.
Harmonize amekula vest nini?
Kwenye ile clip unaona Diamond ana perform kwa Masava, anacheza. Ah.
Nasikitisha.
Yaani ile mimi. Wewe unacheza vipi wewe?
Nyimbo ya adui yako.
Kaka umesimama kabisa. Na unawapa na watu mikono koma Sava.
Unakatika.
Koma. Yaani sijajua ni alitaka achieve nini. Umeona Simba? Harmonize ana perform, kafanya ana energy sana Harmonize kwenye jukwaa na kafanya poa. Simba anacheka, anapiga makofi, kistar. Hongera sana sawa.
Hongera kijana wangu.
Sasa we koma Sava, unainuka kabisa rafiki yangu, una watu.
Kama shabiki.
Kwa hiyo bwana hakuna pambano, hakuna tunasema Diamond hana mpinzani Tanzania, na hiyo wenyewe wanaonyesha, wanadhihirisha wenyewe, hayupo.
Ila na mashabiki tu.
Yeye ana mashabiki, ashavuka huko.
Ndio watu wengi wamemind kwa nini Harmonize anacheza nyimbo Diamond Design na energy ya kutosha yani.
Mimi mwenyewe nimemind, sijapenda.
Hujapenda?
Sijapenda, na hiyo ndio sasa tunaizungumza hiyo issue ya brand. Lazima ujue kujibrandi.
Kama anavalisha watu vyeni.
Tatizo la vyeni cheni kizito. Sasa issue kama ya cheni. Issue ya cheni ni kuchekesha kitu kimoja kaka. Ndio maana nakwambia Harmonize pia hiyo ni issue nyingine niliandika alivyofeli. Hivi hapa hivi. Vitu ambavyo Harmonize alifeli ni pamoja na kutumia miemko kwenye mambo yake mengi.
Afu kama hata Dodoma aliyafanya.
Aliyafanya hajatusikia, mimi hajanisikia sijui. Kwanza nikasema kujichekesha alipokutana na Diamond ule usiku kwenye ule uchochoro. Hakupaswa kutoa sauti ile kama msanii mkubwa na mpinzani haikupaswa.
Umepania blaza, umepania.
Cha pili, kunengua viuno wakati Diamond anaperform kwa Masava. Huwezi wewe umekuwa Mzee Yobo.
Kama shabiki.
Haya, cha tatu kuchukulia vitu kawaida. Nilisema ameenda kama kutembea Zanzibar, which is not true. Huwezi kucheza ngoma ya mpinzani wako kiasi kile. Yaani sawa leo hii Kendrick Lamar anaperform afu Drake asimame. Si utakuwa nini ujinga huu? Kwa hiyo lazima Harmonize anapaswa ile sasa kucontrol emotion zake. Sawa, anaweza kawa unashabikia kitu but you have to be Very clear, yani hakikisha kwamba hauharibu image, hauharibu brand yako. The same, unakuja unamwona Alikiba, unavua chain, unataka kumvalisha. Umeona matokeo yake yalivyotokea pale. Alikiba ni mtu ambaye sio kumwendea hivyo.
Kama anazijua hizi.
Yaani Alikiba yeye ukitaka kumtumia kwa maslahi yako wewe anakukataa.
Labda mkubaliane.
Kwa sababu anajua yeye, labda kwa sababu anajua kitakachofanyika pale, atakayepata manufaa ni Harmonize wala sio yeye. Yeye hataki mambo ya upepo ya namna hii, hana shida nayo.
Alikimbia.
Alikiba alivyokimbia kamvalisha nani?
Nini huyo?
Bien. Bien kachama mdomo. Zito. Zito. Sasa ule ni udhalilishaji.
Kwa maana nani ambaye anadhalilisha wenzake?
Eh?
Nani ambaye anadhalilisha wenzake?
Yeye kajidhalilisha kwa sababu asingevua cheni, yasingemkuta yale. Kulikuwa na sababu gani ya kuvua cheni? Yaani mimi hoja yangu ni kwamba chochote hautakiwi kufanya kama msanii mkubwa kama haujaplani. Usi freestyle mambo.
Hivi ulishawaza kwa nini ingetokea kwamba Alikiba ile chini angevaa nini kingetokea?
Alikiba asingeweza kuvaa ile cheni kaka.
Kwa chini kwa kizito.
Sasa Bien anakuambia oh. Sasa inawezekana labda utani ama kweli, lakini ile kwenye issue ya branding, sisi ambao tumesoma brand, tunaijua brand, ile ameharibu. Manake kuna mtu shabiki, yani unajua kuna vitu, kuna shabiki asikilizi redio, yeye amekutana nayo kwenye mtandao, hiyo ndio imeisha hiyo. Jamaa kumbe anavaa vieni vizito namna ile, na hivyo anavyojiita Konde Boy kwamba labda ana vimudu, umeelewa?
Tembo.
Kwa hiyo maana yake inaonyesha nini? Labda ile fake sio ile cheni sio original, lakini kumbe inawezekana original. Kwa hiyo vitu hivi ni lazima uwe na script kuvifanya. Unaenda kwenye jukwaa unamsalimia Abby Chams, Abi anakukazia tena, baadaye akainuka kumbato yani kuna picha mbili tofauti.
Alimuinua, kwa anamuinua pale.
Video ya kwanza mtoto kakataa, video ya pili ndo kakubali. Kwa hiyo sasa usiende sehemu ukaonekana wewe ni kituko. Nenda sehemu onesha umefanya kitu bora.
Umezungumzia swala la Abby Chams, watu wanajiuliza Abby Chams kafuata nini pale? Hakuwa miongoni mwa wasanii ambao labda wapo kwenye performance. Ni vile Konde kama inavyosemekana ni mpenzi wangu twende kutengeneza vitu kama hivyo.
Sio wapenzi wale. Wewe unakwambia wapenzi nani?
So watu wanaamini hivyo.
Hamna upenzi wowote pale. Ile ni biashara tu kaka. Wewe Abby Chams unamtania wewe. Unamjua mama yake Abby Chams? Yaani usikute vile vyote vinavyoendelea Harmonize sio na rekodi, mama yake yuko pembeni pale. Hakuna mapenzi pale. Na kilichotokea Abi nimpongeze sana. Abi ameenda kujifunza. Yaani kwenye maisha ni lazima tukubali kwenda kujifunza.
Kwa
Wasanii wengi wanafeli kuto kwenda kujifunza. Yaani kuna time hata kama wewe hujaitwa, ondoka nenda. Umeona Chino siku moja alienda South Africa na Chris Brown alikuwa ana perform pale.
Sure.
Alienda Chino, Dayo alikuwepo kule wanaangalia show. Unapata ni exposure ile. Unaona jamaa wanafanyeje hao? Umeelewa? Kwa hiyo yeye kwenda, na ukimwangalia Abi ni msanii ambaye anatengenezwa wa kimataifa. Amefanya kitu poa sana, networking muhimu sana. Huwezi jua ile jana alivyokuwepo pale amekutana na watu wangapi, katengeneza connection ya watu wangapi, umeelewa? Na ameenda mwenyewe, hajaenda sijui na mpenzi wake kama inavyosemekana, ameenda mwenyewe. Kila mtu ameenda mwenyewe pale. So muhimu sana.
Tumalize ya mwisho. Jux, mmoja kati ya watu ambao kwa hivi karibuni wapo karibu sana na Diamond lakini haendi. Sio vile ambavyo tunamtazama Diamond yupo juu na Jux awe pale. Shida nini?
Diamond, I mean Jux, swala aendi? Ah, sio kweli. Kwa sababu ukiniambia aendi nitakuuliza amefanya ngoma gani hajaondoka. Ngoma zake zote zinafanya vizuri. Na hata recent anatoa ngoma hapa zinatembea. Kwa hiyo nadhani Jux ni msanii ambaye mmoja kati ya wasanii ambao pia hawataki kuendeshwa na mambo ya upepo. Yeye ana lifestyle yake fulani hivi, very classic ya Kinyamwezi ile. Umeelewa eh? Ndio yuko nayo hiyo, na ni mshikaji wa karibu sana na Diamond. Exactly, nakubaliana na hilo. Mwaka jana kwenye Trace Music Award pale Rwanda alienda naye wakaperform Bora tu Enjoy, kama unakumbuka. Japokuwa mimi hoja yangu kwa Jux simuoni kama msanii mwenye njaa ya kutoboa kimataifa. Simuoni huko. Yaani sioni effort zake.
Kama kalizika hivi.
Kama ameridhika hivi, which is natamani kumuona Jux akiwa kwenye level kubwa zaidi. Na ukimwangalia mtu kama Diamond, namna ambavyo anaondoka na ni washikaji, alikuwa na uwezo wa kumpa connection kubwa zaidi. Na Diamond sio mchoyo kama akikukubali.
Na ndio maana tele Trace Music Award Jux ya kualikwa, Diamond akamchukua akaenda naye na ikapigwa bonge moja la show.
Kama familia.
Kwa hiyo natamani sana hizi effort ambazo zinatumika za kuwa karibu ziwe kibiashara ya muziki pia. Yes, so natamani sana nimuone kwenye engo hiyo, but ni msanii mzuri na yupo hapo, tumpe muda. Ameoa juzi, mambo ya honeymoon kule tunatoa matilio mengi kuliko tunayoingiza.
Bwana, tumalizie, waambie chochote watu ambao wanakutazama, watu ambao labda wanaamini vilivyomo vimo, labda wengine hawaamini hivyo vitu, waambie.
Utaposti?
Mimi napeleka.
Si hate na shape. Hate tuna shape. Msema kweli hapa, Haja the Credible. Tusitukane, tubishane kwa hoja. Kuna mtu amecomment kwenye page yangu sio muda mrefu, anaambia kaka, mimi nataka tubisha, mimi nataka tuongee kwa hoja mimi na wewe. Nikamwambia sasa unataka ulingo wa ngumi au? Andika hapo, wewe unachoona mimi nimeandika siko sahihi.
Sema unajibu comment mwanangu.
Sasa mimi nikiwa na muda na wajibu. Yaani kwa nini niache nisikujibu?
Unatetea hoja zako.
Wewe una hoja, njoo andika pale kwamba bwana mimi naona 1 2 3. Mimi jana nilisema hapa kuna media fulani ilikuja kunihoji. Wakaniuliza kuhusu ngoma ya Harmonize Furaha. Niliongea wazi nikasema one of the best song kwa Harmonize. Mimi naongea tu mabaya. Furaha ni ngoma kali, na before nilisema X ni ngoma mbaya kuwahi kutokea toka Harmonize amefanya muziki, na anakuwa anatengeneza ngoma mbaya sana za kuwasema watu. Anapaswa kutengeneza ngoma za kimkakati za mipango. Kweli katoa X imefanya vibaya, imebuma, na mwenyewe ameachia Furaha. Furaha imeenda kuwa namba 1 kwenye chat mbalimbali kwenye za kimitandao, Boomplay, Audiomack, Spotify na maeneo mengine. Ndio ngoma ambazo tunazitaka, na ile ni pure bongo flavor. Nilisema mimi Harmonize akifanya pure bongo flavor anafanya mziki mzuri zaidi na anaweza kutuvusha kwenye maeneo ambayo sisi hatutegemei kufika. Anaimba vizuri sana bongo flavor. Kwa hiyo maua tunatoa, na tukiona kuna vitu haviko sawa, sema ubaya ni kwamba wanakuwa na mabaya mengi kuliko mazuri, na wengine wana mazuri mengi kuliko that's it.
Mabaya. Baba, nashukuru sana kwa time yako.
Pamoja sana. Waambie pia siku nyingine wasanii wanapokuwa wanatoka kama vile kwenye platform kubwa, ukiona una mtu unaweza kumshika mkono kuondoka naye, mchukue,
Si mpaka mwanao lakini
hata sio mwanao. Diamond kaondoka na wangapi? Kamchukua Zuchu, kamchukua D-Voice.
sasa ile si familia yake watawachaje ndani sasa. Ana ni voice.
Haya, Alikiba, Tommy Flavour sio familia yake? Keituga, Vanilla, Harmonize, Ibra sio familia yake?
Kweli kamtupa.
Ulimwona
Neno hilo.
D-Voice alienda kuimba pale kwenye Trace Music Award?
Alienda kujifunza tu. Jana kuimba.
Harmonize ukisema mimi naomba nije na msanii wangu kuja kujifunza, nani nakukatalia?
Tafsiri yake nini?
Ibra stahili kuwa Konde Gang. Hayo mengine sasa utanitafuta kwa muda wako. Kipaji cha Ibra kikubwa kuliko Konde Gang. Ndaisema hii. Ibra hastahili kuwa Konde Gang. Poor management. Konde Gang sio record label. Konde Gang ni kikundi. Label ina mipango, ina utaratibu, ina viongozi. Nani kiongozi wa Konde Gang?
Harmonize.
Harmonize, wewe kiongozi, wewe msanii. Vyote maamuzi yote unafanya wewe. Lazima kuwe na watu kaka, panel ambayo inakaa nyuma inaangalia. Tukipeleka ingoma sasa hivi tutatoboa tutoboi. Lazima kuwe na mtu ambaye anakuzidi wewe mawazo na akili.
Na ukubali kukaa naye.
Kwamba nyinyi lazima ukubali mawazo yake.
Mimi kanizidi.
Kwamba nyinyi, wewe unatoa X, Ibra anatoa EP ya ngoma 3 siku moja. Ibra hajaondoka hivyo mtandaoni. Mziki ni promotion, lazima utie hela, umpromote msanii wako, lazima umposti. Page ya Harmonize yote imejaa promotion yake za promotion za ngoma yake. Utasema huyu msanii wa Konde Gang. Msanii mwaka jana akatoa, mwaka 2024 katoa ile EP yake ya ngoma sijui ngapi. Hiyo ngoma haipo hata top 5 ya mitandao yote ya kusikilizia ngoma. Ukiangalia kwenye chati za mwaka jana mpaka mwaka huu. Unakuja tena unatoa tena ngoma zingine tatu, anasikiliza nani? Unatoaje video kumpeleka msanii wako duniani? Unafanya vipi promotion za kuipromote ngoma yako kwenye mitandao ya kijamii? Kulipia. Wasanii unawapigia simu wanakuambia bwana tunajipanga budget ya mafuta na nini tuje huko. Poor management.
Bwana, ndivyo ambavyo vimemaliza. Nasema poor management. Anaitwa Haja the Credible, nenda kamfuatilia kunako Instagram, jina hilo hilo. Thanks for watching.